As we know, siku za hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Fancy, mtoto ambaye siku za hivi karibuni ilikuwa ni sherehe ya kwake ya kumbukizi ya siku ya mfanano wa kuzaliwa, na akaweza kusherehekea, na yalitokea mambo mengi sana ikiwemo mama yake Hamisa Mobetto aliweza kumposti mara kadhaa, lakini pia baba yake ambaye ni Majizo pia naye aliweza kumposti kuweza kumuishi happy birthday mtoto huyo ambaye ni Fancy, mtoto ambaye anakuwa, mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine, kama unakumbuka siku ya harusi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, miongoni mwa watoto ambao walizua gumzo sana mara baada ya kuweza kupewa fursa ya kuweza kuzungumza, na waliweza kuzungumza kwa uchungu, lakini pia kwa hisia kali kuonyesha namna gani ambavyo walifurahia kuweza kumuona mama yao ameweza kuingia katika ndoa kati yake yeye pamoja na mtu mzima Stephane Aziz. Sasa kikubwa ambacho ninachotaka kuzungumza hapa ni kuhusiana na mtu mzima Stephane Aziz. Ameendelea kuwa baba bora, ameendelea kuwa mtu ambaye anajali familia ambayo amemkuta nayo Hamisa Mobetto. Anakuambia kwamba ukipenda boga basi haulikati, unaliacha likue au unapenda na ua lake. Yani vyote hivyo ndivyo ambavyo anavifanya mtu mzima Stephane Aziz. Ameona kwamba ni mwanaume ambaye ameshaoa tayari mwanamke ambaye amemkuta na watoto, lakini hana budi kuweza kuwapenda wote. Anampenda mama wa watoto, lakini pia anapenda na watoto ambao amekwisha kuwakuta naye wote. Ndio maana siku ya birthday yake ameona isiwe tabu, akaweza kumuishi tena kwa upendo na maneno fulani hivi ambayo alikwenda kusindikiza hiyo happy birthday ya mtoto wao huyo ambaye ni Fancy, mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na mtu mzima Majizo. Sasa Stephane Aziz kwenye happy birthday ya binti huyu aliweza kuandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Aliweza kuandika, God continue to bless all your journey and everything you undertake, my beautiful and adorable doctor. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo alivyoandika ujumbe mzuri, lakini pia mbele akaweka emoji ya kopa na picha ambayo ametumia ni picha ya mtoto mwenyewe Fancy. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Stephane Aziz ameendelea kutekea kuhakikisha kwamba anapambana ili maisha yaweze kwenda na yawe mazuri kati yake yeye na mke wake, lakini pia watoto ambao ameweza kuwakuta nayo. Unajua kuna kasumba kwamba mtu ukishaoa mwanamke mwenye watoto basi unaanza kuwa isolate watoto, lakini wengine kama ni mwanaume, mwanamke umeolewa na mwanaume mwenye watoto basi unaanza kuwa isolate watoto ambao umekutana nao mwanaume, inakuwa kitu ambacho sio kizuri, na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ukimpenda mwanaume mwenye watoto basi penda na watoto wake, ukimpenda mwanamke mwenye watoto mwenye mtoto penda na mtoto wake, penda na watoto wake, ili maisha yaweze kwenda. Kwanza hata muolewaji pia anajisikia amani, lakini pia atakuwa comfortable kuweza kuishi na wewe, na hata mtoto pia naye atafurahia maisha ambayo anaishi mzazi wake huyo ambaye umemkuta naye, licha ya kwamba kwa namna moja ama nyingine kibinadamu inakuwa ni ngumu, lakini inawezekana kufanya hivi. Wapo kina baba wa kambo ambao ni wazuri kabisa, hawana changamoto yoyote, lakini pia vile vile wapo kina mama wa kambo ambao ni wazuri kabisa ambao hawana changamoto yoyote. Ukienda kuwakuta watoto wamelelewa na kina mama wa kambo, ukiwauliza wanakuambia kabisa kwamba mimi sijaonaga changamoto mamangu wa kambo. Hata wengine pia ukienda kuwauliza kuhusiana na changamoto ya baba wa kambo, wanakuambia kabisa sijaiona changamoto yoyote kutoka kwa baba wa kambo kwenye malezi ambayo ameweza kumlea tangia pale ambapo amekutana mpaka pale ambapo anakuja kujitambua na kuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupenda boga afu unapenda na ua lake. Stephane Aziz ameendelea kuwa miongoni mwa baba bora sana kwa watoto hawa ambao ameweza kumkuta nawe Hamisa Mobetto. Lakini sio kwake tu, tumeshuhudia watu wengi sana ambao wanawakuta wanaume zao au wanawake zao na watoto nao wana take care, wanahakikisha kwamba wanapambana ili kujenga mahusiano mazuri kati yake yeye mwanamke au mwanaume pamoja na hao watoto. Kwa mfano, Zuchu amemkuta Diamond Platnumz pamoja na watoto wale kina Tiffah, kina Nillan, lakini Zuchu naye pia ameonekana kuwa ni mwanamke ambaye anapambana kuhakikisha kwamba anaweka mahusiano mazuri na karibu kati yake yeye pamoja na watoto wake hao wakina Tiffah pamoja na kina Nillan. Ndio maana mara kadhaa utamuona Zuchu akiwa yupo vacation, yupo nao, akiwa yupo sehemu ambazo wanacheza, wanafurahia, lakini pia ni kuonyesha namna gani ambavyo yupo karibu pamoja na hao watoto wa mtu mzima Diamond, kwa sababu tayari kashampenda Diamond na tayari alimkuta na watoto. Hakuna budi namna yoyote ambayo anaweza akakwepa kutokuwapenda watoto ambao ameweza kuwakuta naye. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba wazazi nao pia wanakuwa ni sehemu ya kuweza kujua hilo kwamba ukimkuta mwanaume ana watoto, ukimkuta mwanamke ana watoto, wapende na watoto. Sio unampenda tu mwanaume au mwanamke alafu watoto unawatenga, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinawaathiri kisaikolojia watoto. Lakini pia hata mzazi ambaye umemkuta na hao watoto akigundua kwamba kuna namna yeyote ya unyanyasaji ambao unaifanya kwa watoto ambao umemkuta naye, kuna namna ambavyo anakuwa uncomfortable, anakuwa hajiamini wala hafurahii maisha ambayo anayaishi. Huenda ataishi kwa sababu tunasema kwamba shida zenye zimemleta, au kwa namna moja ama nyingine ataishi kwa sababu tayari.
Mlishakutana, inakuwa ni ngumu kuweza kukuacha na kwenda kuanzisha safari mpya ya mahusiano mengine. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani Stephane Aziz Ki venye ameendelea kuwa baba ambaye anajitambua, baba ambaye anajua wajibu wake, baba ambaye anapambana kuhakikisha kwamba anafurahia maisha kati yake yeye na mke wake Hamisa Mobetto na watoto wake wawili Hamisa ambao ameweza kumkuta naye. Kama unakumbuka pia siku ya harusi watoto waliweza kupewa fursa ya kuweza kuzungumza, waliona namna gani ambavyo walifurahia kwanza kuweza kumpata baba kama Stephane Aziz Ki, lakini pia waliweza kutoa ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ni mzito kwenda kwa Hazira ambao alikuwepo pale, hata kwa Stephane Aziz Ki, na ndio maana Kiazizi ameona kwamba awe baba bora, awe baba ambaye ana take responsibility, yani anachukua majukumu yake ipasavyo kwa namna moja ama nyingine. Comment zilikuwa ni nyingi sana mara baada Kiazizi kuweza kumposti binti huyo ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Unaweza kuona comment zilivyokuwa ni nyingi mara baada ya kuweza kumposti Fancy mwenyewe, na mambo yalikuwa ni mengi sana. Nitakwenda kusoma baadhi ya comment tuweze kujua watu pia wameweza kuzungumza nini mara baada ya baba huyo wa kambo Stephane Aziz Ki kuweza kumposti binti huyo Fancy mtoto Hamisa Mobetto. Anasema kwamba hongera Hamisa Mobetto, umepata mwanaume ambaye anajua na anajitambua sana anachokifanya, anakupenda wewe lakini pia anapenda na watoto wako. Mwingine anasema kwamba Stephane Aziz Ki kweli wewe ni mshamba wa mapenzi na hapo umekufa umeoza na huna pa kwenda. Hamisa Mobetto endelea kugongelea huo msumari. Lakini anasema kwamba Hamisa, sisi sijui umempa nini huyu jamaa, anakupenda sana, ni kama huko kote kwingine ulikuwa unachelewa kuweza kufika katika nchi ya ahadi ya mahusiano yako ya ndoa. Mwingine anasema kwamba Stephane Aziz Ki ni mtu mwenye roho safi sana, ndio maana unamuona ni baba ambaye anajua wajibu wake, amempenda Hamisa lakini pia akapenda na watoto wake. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto hapo uliokota dodo chini ya mnazi, endelea kumpenda Stephane Aziz Ki, ukimwacha huyo sidhani kama utakuja kupata mwanaume ambaye anakupenda kama Stephane Aziz Ki. Lakini mwingine anasema kwamba Stephane Aziz Ki, ama kweli nimeamini wewe bado ni mgeni kwenye game ya mahusiano, siku ukija ukipigwa tukio basi utakuja kujua kwamba mapenzi ni nini. Achana na wabongo ndugu yangu, ni hatari, watoto wa mjini watakuumiza tu baadaye. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika kwenye namzungumzia Stephane Aziz Ki mara baada ya kuweza kumposti Fancy mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa kweli imekaaje mtazamaji, hichi ambacho amekifanya Stephane Aziz Ki na anachoendelea kukifanya ni kizuri au kuna namna yote kitakuja kumwathiri huko mbele? Andika comment yako hapo chini, itakuwa vyema, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Marjo TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masupastar nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.